Iyadoo maanta dalka oo dhan laga bilaabay diiwaangelin hor leh oo loo sameynayo wadayaasha mootooyinka, ayaa goobaha maanta sida weyn looga bilaabay diiwaangelintan waxaa ka mid ah magaalada tani Garissa. Kulan lagu daahfurayay barnaamijkan oo ka dhacay xarunta lagu bixiyo adeega asaasiga ee dowladda ee magaalada tan Garissa ee Huduma Center ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin dhanka dowladda ka socday oo uu horkacay gudoomiyaha dhanka amniga dowladda dhexe u qaabilsan ismaamulkan Garissa, Boaz Cherutich. Mas'uuliyiintan oo wadayaasha dhugdhugleyda kula hadlayay goobtaasi ayaa ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan ayna ka faa'iidaystaan wakhtiga loo qabtay. Gudoomiyaha dhanka amniga ismaamulkan Garissa, Master Cherutich, oo warbaahinta la hadlay kulankan kadib ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay maanta ka hadleen, isagoona ku baaqay inay isdiiwaangeliyaan wadayaasha mootooyinka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay waxbareen.
Na kwa hivyo unaona wamejitokeza kwa wingi, na nafikiri hiyo initiative itasaidia hawa ili waweze kupata benefit hiyo ya medical cover. Na kwa hivyo lengo letu siku ya leo ni kuhakikisha kwamba hii mpango ya serikali tumesambaza habari ili wafikie wale wanabodaboda wote katika hii county. Na kwa hivyo tunawaeleza ile documents muhimu ambayo yafaa wawe nazo ili waweze kuregister. National ID card pamoja na PIN number, NHIF card na kadhalika. Na kwa hivyo tunataka kumobilize hao wote ili waweze kupata ile kitu inaitwa smart driving license. Alafu ya mwisho tumesomesha hawa ili waweze kuelewa habari kamili, kwa sababu tunajua kwa muda sana kumekuwa na misinformation ama habari ambayo isiyoeleweka, ambayo sio sawa kabisa, imesambazwa katika social media na kwingineko. Lakini leo hii tumesomesha, tumejibu maswali yao yote, ile hofu wamekuwa naye, na wote wametuhakikisha kwamba wako tayari kuregister, na ndipo unaona wamepanga laini, wamejitokeza kwa wingi ili waweze kutimiza yale masharti ambayo imewekwa.
Gudoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan arrimaha amniga ee dowlad goboleedkan Garissa ayaa sidoo kale sheegay in wadayaasha dhugdhugleyda ama mootooyinka ay kala hadleen in arrimaha amniga ay kala shaqeeyaan.
Ingine ni kuhusu maneno ya usalama kwa jumla, kwamba watasaidia serikali kutoa habari kuhusu wale wakora ambao wanasumbua sisi hapa Garissa. Na kwa hivyo hii ni subsector muhimu kabisa ambayo tunajua wakijitolea na kusaidia serikali wote wataweza kupata manufaa.
Sidoo kale wadayaasha mootooyinka ayaa soo gudbiyeen dhibaatooyin ay sheegeen in ay kala kulmaan ciidamada xilliyada ay shaqaysanayaan, ayagoona ku baaqay in arrintan wax laga qabto.
Ni 50 inachukuliwa, ukitoroka unachapa ama abiria yako anapata fimbo. Nyingine, ukienda na hii barabara kuu ya kwenda Bluffton, ukibranch hapo KRA, utapata watu wako hapo kwa kona. Wanakuzuia hapo, ukitoroka wanakuchapa. Mpaka wenye unajua usipoita askari wewe atachukua 50 yako ama atakunyang'anya kifunguo. Hiyo muone vile itaita hapo.
Nikapatana na maaskari walikuwa kwa gari, na hao maaskari hawakuwa na uniform, walikuwa wako kwa raia. Walinishika, nikakimbia mbio, nikawachana na mambo ya boda, nikakimbia, wakanifuata. Hii mguu yangu iko na injury.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta maanta ka bilaabatay waddanka oo dhan ayaa socon doonta ilaa iyo 24-ka bisha lixaad ee sanadkan 2022-ka. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.